J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Vipi, mshwari kabisa?
Fresh kabisa, hali shukrani kabisa.
Zuka.
Hali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha leo salama, tumeweza kukutana tena maeneo ya magazeti Mbagala rangi tatu.
Simba Sports Club kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara imemaliza nafasi ya tatu. Msimu ujao kwenye mashindano ya CAF mnaenda kucheza kombe la shirikisho ambalo msimu ulioisha kabla ya Yanga kushiriki klabu bingwa ameshiriki michuano hiyo, na baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wakibeza sana kwamba kombe la watu waliofeli. Wewe umeipokeaje?
Hiyo kauli kidogo tunataka tuwarekebishe. Kauli ya kombe alilofeli alisema Haji Manara, na Haji Manara alisema wakati huo yuko Simba. Ni kweli Simba tumeshiriki na tumeshika nafasi ya tatu, ina maana mwakani tunaenda kushiriki kombe la shirikisho. Ukienda kushiriki kombe la shirikisho ina maana unaposhuka kuja shirikisho ndio unaitwa umefeli. Lakini ukienda shirikisho moja kwa moja hatuwezi kusema umefeli, na ndio maana CAF wameandaa mashindano. Mshindi wa kwanza na mshindi wa pili atacheza CAF Champions League, mshindi wa tatu na mshindi wa nne watacheza kombe la shirikisho. Lakini ukitoka CAF Champions League ukashuka ukaja shirikisho, wewe ndio unaitwa umefeli. Kwa sisi kutuita tumefeli na maana wanatukosea. Haina maana kila mmoja achukue ubingwa wa ligi na maana bingwa atakuwa hamna. Wao wamekuwa mabingwa, Azam kawa nafasi ya pili, Simba kawa nafasi ya tatu. Lazima tutakwenda kucheza shirikisho. Na ni kombe ambalo mimi kama shabiki wa Simba, ni kombe ambalo sisi tuna uwezo nalo kulichukua, kwa sababu tumecheza CAF Champions League zaidi ya mara 4 hadi mara 5. Tumefikia robo finali. Robo finali ambayo tumetoka kutokana tunacheza na majanti wakubwa wakubwa, tumeshindwa kiuwezo kuweza kuwavuka wao, labda kutoka robo kwenda nusu. Na mwaka huu tumechukua shirikisho. Mimi naamini tutakayokuwa tunacheza nao ni size yetu, na maana ni watu ambao tunawezana kiuwezo. Kwa msimu huu viongozi wa Simba na mashabiki tutulie, tujipange, tujue kwamba tunakwenda kucheza mashindano ya CAF. Kama tunaenda kucheza mashindano ya CAF lazima tujipange, tusisikie kelele luza luza. Luza luza, mwisho wa siku tunakwenda kule tunaishia robo tunarudi. Alafu pili, nataka niwaambie mashabiki wa Yanga neno la luza limefutika, na ndio maana CAF kwa uelewa wao, ukishindwa CAF Champions League unatolewa mazima uje tena kwenye kombe la shirikisho, ili lengo kulipa kombe heshima, na maana sio luza tena.
Matarajio unaiona Simba wapi? Maana tayari kombe la shirikisho mtani wako Young Africans ameshatengeneza rekodi ya kucheza fainali. Wewe unajiona wapi zaidi, na kama hautofika hatua hiyo bado wataendelea kuwabeza?
Mimi Simba kwa namna ninavyoielewa, ikiamua kujipanga, ikitusikiliza mashabiki nini tunataka na wanachama nini tunakihitaji, mimi naiona Simba ikicheza fainali aidha kuchukua kombe kabisa. Kwa sababu tumecheza mashindano muda mrefu, tunaelewa ugumu wa mashindano, tunaelewa hatua za mashindano, lakini hatuwezi kufika hapa bila kuboresha kile mashabiki ambacho tunakihitaji. Unajua watu wengi wanasahau kwa nini msimu huu tumefeli. Kuna baadhi ya watu walisema, kwa mfano GB64 alisema kwa timu hii hatuwezi kufika mbali. Unanielewa? Lakini kuna baadhi ya mashabiki tumekuwa tukitofautiana kidogo kutokana na hatua tunazozipitia na kujisahau. Yaani tuna tabia ya kujisahau. Na ndio maana mimi mara nyingi huwa nasema kwamba mashabiki wa Simba tuna tabia ya kujisahau na tuna moyo sana wa huruma, kwa sababu tunafahamu watu ambao wanatufelisha. Hadi leo sisi tunakuwa tumeshika nafasi ya tatu, lakini bado tunaendelea kuwabembeleza. Hivi kabla wakati nakuja hapa au kipindi na tafakari ndani ya siku 3 4 baada ya kuona Simba imeshika nafasi ya tatu, nikawa najiuliza, hii timu haina wazee? Au wazee wao machawa kama vijana wao ambao tunavaa machupa? Umenielewa? Ni machawa kama kina KMZ Wanda, mimi, mashabiki wengine. Nikawa najiuliza, nikawa navuta picha. Hivi ingetokea kwa mtani wetu ambaye Yanga Africa, sasa hizi ingekuwa mabadiliko tumeyaona. Lakini mtu kaifikisha timu nafasi ya tatu, timu kubwa kama Simba, na bado yupo anang'ang'ania kwenye uongozi. Unanielewa? Leo sisi tunatetea maslahi ya Mohamed Dewji kwamba Mohamed Dewji abaki. Itafika hatua mpaka Mohamed Dewji tutamkataa kwa sababu yeye haonyeshi kuwa na sisi. Tunafikaje sasa fainali hapo? Hatuwezi kufika fainali pasipo makubaliano. Hawa viongozi ambao sisi tunawakataa tumewaona kwa muda mrefu usajili wao dhaifu.
Umenielewa? Unapotaka kwenda kushindana na watu kama Zamalek, Wydad, unajua Wydad yupo shirikisho. Watu kama Wydad, nani RS Berkane, umenielewa? Watu wao wanataka kwenda kushindana nao inahitaji wachezaji wenye quality. Wachezaji wenye quality ni mchezaji ambaye anatoka kwenye pichi kucheza, ndipo unaenda kumsajili. Ukienda kumsajili mchezaji ambaye amekaa miezi 6, huwezi kupata hicho unachokitaka. Kwamba sisi Simba tumekuwa na tabia kwenda kusajili mchezaji ambaye amekaa mwaka mzima kuto kucheza. Eti ukiuliza kwamba alicheza Mamelodi mwaka 97, alicheza National Al Ahly mwaka 88. Hivyo vitu bado havipo. Kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi zao na ni wazuri. Lakini kupitia hili mimi najiuliza sana, kwa nini Mohamed Dewji hataki kutusikiliza, hataki kutuona, hataki, kwa sababu tunalia yeye mwenyewe anacheza michezo ya maji. Yuko baharini anacheza michezo ya maji, sisi tunalia huko. Tunataka hili hivyo. Sababu watu sisi hatuwataki, na mimi nakwambia blaza, hawa watu wasipoondoka mwakani tunashika nafasi ya 10 kama alivyosema blaza aliyotangulia. Na sio ya 10 enda hata daraja tutashuka. Watu tumechoka na tumegaili. Lakini pia mimi naweza nikasema ningekuwa na uwezo wa kuweza kukata kibali, tungekata kibali cha maandamano. Huu muda sana sio wa kupiga kelele kwenye media. Muda wa kukaa barabarani kuandamana kwamba sisi hatuwataki. Unanielewa?
Mtani wako unamuona wapi msimu ujao? Tunaona pia akiwa anashiriki CAF Champions League kwa mara nyingine tena. Msimu huu ameishia hatua ya robo finali. Umeona kile ambacho kimetokea. Anatinga tena kwa mara nyingine. Unamuona kuifikia ile hatua na kuivuka?
Kwamba mimi ninachotaka kumwambia asishangilie furaha iliyopita, ajiandae na furaha ijayo. Ukishangilia furaha iliyopita ndicho kinachotukuta Simba. Simba tumezoea kushangilia furaha iliyopita, na wao wasiingie kwenye mkumbo wa kushangilia furaha iliyopita, kwa sababu CAF Champions League ni mashindano ambayo hayazoeleki. Tunaambizana kabisa, mashindano ambayo yafanyeje? Hayazoeleki. Wewe kipindi unasema National Al Ahly mbovu, kumbe National Al Ahly ipo kwenye ubora wake. Kipindi unasema Mamelodi mbovu, Mamelodi ipo kwenye ubora wake. Kipindi unasema Esperance mbovu, kumbe mwenzako ndio yuko kwenye ubora wake. Leo Al Ahly alikuwa anaonekana mbovu, ndio bingwa wa CAF Champions League. Kwa mtani ajipange. Kwenye CAF Champions League huaga hakunaga mbovu. Mbovu ni sisi ambao hatujui kusajili.
La mwisho, nini ambalo unawaambia mashabiki wenzako wa Simba Sports, lakini pia hata wadau wengine wa michezo ambao wanakutazama?
Mimi mashabiki wa Simba nawaambia kwamba ligi imeisha. Tumeshika nafasi ya 3. Tuwape muda siku 3 hadi 4 mashabiki viongozi wetu wa Simba kuona kama wanaondoka au wanabaki. Na kama watashindwa, tunawaomba watu wenye hela zao ambao wametuzidi sisi uwezo watusupport. Sisi tunataka tukae barabarani, tuhakikishe wataondoka tukiwa barabarani. Masuala ya kusema kwenye media sisi tumechoka, tunataka tuseme tukiwa barabarani. Kama aidha Mohamed Dewji aondoke au viongozi wake waondoke, kwa sababu sisi tumelia, tumesema, ameshindwa kutusikiliza. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye maamuzi magumu. Tunaiomba serikali itupe kibali, pia tunawaomba matajiri ambao wametuzidi uwezo sisi, ambao wanajisikia machungu kama sisi mashabiki maskini ambao tunaupenda mpira. Lengo letu tukae barabarani, tunaweza tukaanzia Mbagala barabarani hata mpaka makao makuu. Na makao makuu tukiona hatusikilizi tutaanzia pale hadi Ikulu. Samia atakwenda kutusikiliza. Samia anapenda mpira na Samia anapenda. Lengo tuhakikisha wao wanatuambia ukweli na wanaondoka. Hakuna cha kutudanganya. Ndani ya miaka 3 usajili wao sisi hatuuelewi. Hakuna hata shabiki wa Simba hapa mwenye furaha. Alafu pili, nyongeza hapa kwamba leo mashabiki wa Simba hawezi kuwa furaha na Mangungu wala tuayageni. Kuna shabiki mwenzetu wa Simba K Mziwanda aliahidi Simba ikifika nusu finali yeye anapata ndoa. Umenielewa? Kama anapata ndoa ina maana ndoa kaikosa. Kiislamu sisi mashabiki wa Simba ambao tuko Waislamu tunaona nani viongozi wetu hawajatenda haki kwa Muislamu wenzetu au mwanamke ambaye alistahili kupata ndoa. Unaona nani amemfelisha? Amemfeli wao. Hauwezi kwenda kumleta Jobe akashindana na National Al Ahly. Huwezi kwenda kumleta Fred akashindana na National Al Ahly. Ukija kuangalia takwimu zako unakuta hata miaka 8 9 hajacheza. Kwa hiki kitu kama mashabiki wa Simba kupitia shabiki mwenzetu K Mziwanda hatuwezi kukubali. Na mimi namwambia K Mziwanda popote alipo, kama ana watu masponsa ambao wanaweza kutudhamini kupata kibali cha maandamano, sisi tuko tayari kukaa barabarani hadi watu waondoke.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.